بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وهو محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، أوصيكم وأذكركم بوصية الله تبارك وتعالى، حيثما قال عز وجل في كتابه الكريم بعد الاستعاذة والبسملة: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله سبحانه وتعالى. وقال عليه الصلاة والسلام: اتقوا الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. إخوة الأعزاء، baada ya kumsifu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala azipeleke rahma na amani kwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yeye alipolazwa katika ardhi ya Madina na pamoja na ahali zake na sahaba zake kiram na Waislamu wote wazuri ambao watakaofuatana na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Nasi pia tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kwa huruma wake tu miongoni mwa watu ambao watakaomfuata Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Ndugu ambao mnashuhudia katika studio zetu hizi Guardians of the Truth Television, tumeviandaa insha Allahu taala kipindi kipya ambacho kitakachokuwa kinakujieni biidhnillahi alkarim, ambacho tumekitwa kwamba ni kipindi cha Tadhkiratul lilmu'minin, ukumbusho kwa wale ambao waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha hakadha? Kwa nini tumeandaa somo hili au kwa nini tumeandaa kipindi hichi? Sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala alipoamuru mtume wake sallallahu alayhi wasallama juu ya umuhimu mzima wa kukumbusha wale ambao waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Maula jalla jalaluhu anaeleza katika Qur'ani akimwambia mtume sallallahu alayhi wasallama, wadhakkir, kumbusha ya Muhammad, fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala anahakikisha katika maneno yake matakatifu ya kwamba ya hakika ukumbusho unawafaa wale ambao waliomwamini Allah tabaraka wa ta'ala. Ndio kwenye aya nyingine kamweleza Allah subhanahu wa ta'ala, wadhakkir innama anta mudhakkir, wakumbushe watu, ya hakika we kazi yako tu ni kukumbusha. Wama alaika illa albalagh, haikuwa juu yako wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kufikisha yale ambayo aliyekuagiza nayo Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kumbusha, we hakika yako ni kukumbusha. Lasta alaihim bimusaitir, halikuwa jukumu lako wewe kwenda kuwateza watu nguvu na kuwaburuza watu nguvu, kuwaingiza katika jambo lizima la imani au kuwapatia hidayatu tawfiq. Jukumu lako mwenyewe ni kukumbusha peke yake. Kumbusha, illa man tawalla wa kafar, ya hakika katika ukumbusho huyo yule ambaye atakayeusikia kwenye masikio yake akaupuuza, au wanazungumza mambo gani hao, huyu mtume anazungumza nini? Akafanya tawalla, akafanya i'rad, akapuuza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na maneno ya bwana mtume alayhi salatu wasalam. Wa kafar, na akayapinga maneno kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah azza wa jalla anamuahidi ya kwamba fayu'adhibuhu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atayemwadhibu yule ambaye tayari imekwishafikia kwenye masikio yake haki akaipinga. Fayu'adhibuhu Allahu al'adhab al-akbar. Kwa sababu gani? Inna ilaina iyabahum, ya hakika hao unaowakumbusha wengine wakapuuza, wengine wakakubali, wote marji'uhum ilaina, marejeo yao yote ni kwetu sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma inna alaina hisabahum, na ni juu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwahisabu wote mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala, ima kuwapatia pepo wale ambao waliojitahidi kufuata yale ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anayoyataka, na kuwaingiza katika moto wale ambao walio mkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na wakachupa mipaka katika yale ambayo anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikhwata al-iman, tukaona kwamba vipindi hivi ni muhimu sana kwa ajili ya manufaa ya uaminifu kama alivyozungumza Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo vitakuwa ni vipindi ambavyo vitakavyokuja vinavileta insha Allah kwa ajili Ya kuhuisha imani zetu. Na hivyo vipindi insha Allahu taala vitafungamana na ndugu yenu insha Allah Alfaqir Abu Mahi insha Allahu taala, mara kwa mara katika Guardians of the Truth Television atakuwa akikupitizieni kwa ajili ya kubainikiwa mengi insha Allah kwa ajili ya dunia yetu na akhira yetu inda Allah subhanahu wa ta'ala. Leo biidhni rahmani tutaanza katika kipindi chetu Tadhkiratu lilmuminin, ukumbusho kwa wale ambao ni waaminifu inda Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaanza katika darsa hii ambaye ni darsa ahamun jiddan fi hayatina, darsa muhimu sana kwa Muislamu kuweza kuifahamu yeye kama yeye, na yeye itakuwa inafungamana na sura ya Allah tabaraka wa taala aliyeishusha katika kitabu chake ambacho kitukufu kisichokuwa na mashaka ndani yake. Tutahusiana katika sala lizima la kuzingatia maneno ya Allah tabaraka wa taala, wa khasatan fi surati au fi suratul asri, suratul asri biidhnillah. Ukumbusho wetu wa leo utakuwa unafungamana na juu ya kupelekana sote juu ya sura hii adhim ambaye ni fupi sana kwa kuisoma, nadhani kila mmoja anaifahamu na hata watoto wa ibtidaiya wanaijua sana hii, lakini sura hii ni fupi sana kwa katika hali ya kuisoma, lakini ina maana kubwa sana na pana kiasi ya kwamba ulama walipoitazama na kuiangalia hii suratul asri kwa wale ambao wanaisoma bitadabburan, wakaona kwamba lau Allah subhanahu wa ta'ala asingelishusha sura zingine zote akaacha peke yake suratul asri ndani ya sheria hii ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, basi ingelitutosha. Na mmoja katika ulama ambao waliweza kutamka maneno hayo ni mmoja katika yani ni mmoja katika maulama ambao waliozungumza umuhimu na utukufu wa sura hiyo ambaye ni suratul asri, ambayo leo kama ukumbusho wetu, ambaye aliitazama na akaizungumzia ndani yake maneno kama hayo ni al-Imam Muhammad ibn Idrisa ash-Shafi'i al-Qurashi rahimahullah rahmatan wasi'a. Imamu huyu nadhani tunamfahamu, ni moja katika aimmatu al-arba'a, ni moja katika maimamu wetu wanne ambao wenyewe wamejikita kwa madhehebu yani ambaye yenye kuwa pana sana madhehebu al-Imamu Shafi. Nafikiri katika East Africa hii takriban kwa sisi yote mpaka kwenda huko tumejikita sana na imamu na madhehebu ya al-imamu huyu ambaye ni Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah rahmatan wasi'a. Anayo maneno makubwa sana aliyozungumza imamu huyu, rahma za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe pamoja naye, juu ya sura hii ambayo leo kama ukumbusho wetu ya suratul Asri. Al-Imamu Shafi'i anasema kwamba lau ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi surata lakafatuhum. Lakafatuhum. Haya ni maneno ya Imamu Shafi'i ambaye aliitazama sura hii akaamua kumtoka maneno kama haya. Anasema kwamba lau Allah subhanahu wa ta'ala asingelishusha katika hii Qur'ani yote tunaiona hoja yoyote isipokuwa sura hii ambaye ni sura fupi sana yenye uzito mkubwa sana, Suratul Asri, basi lakafatuhum, ingeliweza kuwatosha, ingeliweza kutosha umma kwamba watembelee katika mfumo wao wa maisha kutokamana na hii sura. Ya laha subhanallah, ha? Ni fadhila gani iliyokuwa kubwa sana iliyoko katika sura fupi hii ambaye watu tunaisoma lailan wa nahara, lakini mazingatio ndiyo yamekosekana katika umma. Tumekosa kuifikiria hii tadabbur, na manufaa mengi ya Qur'ani yamekosekana kwa sababu hatuna mazingatio kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika maneno yake matakatifu. Kwa hiyo al-Imamu Shafi'i akaamua kuyazungumza maneno kama haya kuonesha umuhimu na utukufu wa sura hii. Suratul Asr, ya ikhwani fillahi azza wa jalla, ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kuizungumza huku akionesha ya kwamba mwanadamu yumo ndani ya khasara. Kullu ibn untha, kila mtoto wa Adam, ha? Kila mtoto aliyezaliwa kwenye huyu ulimwengu, min aljinni wal ins, ambaye ndi athaqalain almukallifain, ambaye vilikalifishwa na sheria Allah subhanahu wa ta'ala, vimo ndani ya khasara inda Allah subhanahu wa ta'ala. Na khasara, tunapozungumzia jambo lizima la kwamba mtu yumo ndani ya khasara, yani yuko baidan an rahmatillahi subhanahu wa ta'ala, yuko mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuwa mbali na rehma za Allah, wala shakka Annaka ni mathwaka fi nar, yani unakuwa uko mbali kabisa na Allah, na ya kuonesha kwamba moja kwa moja automatically uko mtu wa motoni. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawa ameeleza kwamba ya hakika kila ya mwanadamu hapa hajatolewa nabiyun wala mursalun la wala aliyetumilizwa kama rasulan, na yeye kadhalika yumo ndani ya hasara na matatizo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akawa ameondosha ni nani ambaye au ni yupi ambaye atatoka katika shida hii mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, ni nani ambaye hatohisabika ya kwamba yumo ndani ya shida na matatizo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndipo pakuweza kuzingatia, ikhwani fillah, ili uweze kutoka ndani ya hasara. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza mwenyewe, maana hii sura ukiangalia min asbabi nuzuliha, moja katika sababu ya kushuka kwake ilitatanisha masahaba, walishindwa kuelewa vipi, yani na sisi tumo ndani ya hasara. Maana iliposhuka innal insana la fi khusri, yani Allah subhanahu wa ta'ala akiapia zama wal asri, na hii ni ya kwake Allah subhanahu wa ta'ala, haijuzu kwa kiumbe yoyote kuapa bighairi llahi subhanahu wa ta'ala, kwamba mtu aape kiapo chake kinyume na Allah. Hii ni ya Allah, yeye ndio anaifaa kuapia vile alivyoviumba, wasamai dhati alburuj wama ila dhalik na mengineyo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa muda, kwa zama, ambayo muda huyo kathirun minan nasi wallah wanachezea muda, ambaye ni kitu chenye thamani iliyokuwa kubwa sana kwa huyo ambaye ni mwanadamu. Ukitaka kuangalia umuhimu mojawapo wa muda, ikhwani fillah, tazama yale ambaye aliyetunakilia Allah tabaraka wa taala katika Qur'an kwa wale ambao wanaufikiwa na umauti. Pale ambapo hufikiwa na umauti, wale watu ambao wameghafilika na muda wao katika kuuchezea muda unakwenda tu. Hii tunaambiwa kwamba wazungu ndio wamezingatia nafasi hii ya muda. Wakisema time yani idhmani, sijui wakisema kwamba muda ni pesa. Muda si pesa. Muda wako wewe kama uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni ukuokoe wewe kutokamana na nini? Na moto. Wala usikuzubaze na dunia katika kulimbikiza dunia na kuipamba dunia na kughafilika na akhira yako. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kamila pia ya kwamba muda kitu muhimu sana kwa huyo ambaye anaitwa ni Muislamu mwaminifu. Lazima ahakikishe ya kwamba muda wake wote unakwenda katika vile ambavyo vitavyokwenda kumpatia faida na manufaa mbele za Rabbul Izzati wal Jalal. Ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo alizungumza kwamba kathirun minan nasi yaghfaluna anha, yani alfaragha wasiha, yani kuna neema ambazo wengi katika watu ndani ya huyu ulimwengu hupumbazika nazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia wengi katika watu isipokuwa wachache, qalilun minhum, wachache miongoni mwao ndio hujua ya kwamba muda ni kitu chenye thamani katika maisha yao. Akisema mtu kupata muda wa faragha, mtu yani kwamba umepata fursa fulani ambayo unayo ya muda, labda kazi vile umepumzika kwazo, labda huna katika kile ambacho kinachokushughulisha. Muda huyo kwa hakika wengi huchezea, kufanya mambo yao katika kwenda kufanya mambo ya kipuuzi yasiyofaa, yasiyokwenda kuwasaidia mbele za Rabbul Izzati wal Jalal. Ukajikuta muda ule unasafiri na kwenda mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa hauna kile ambacho kitakachookoa mbele za Allah tabaraka wa ta'ala. Na mtu ukawa kwamba unapewa siha na afya iliyokuwa nzuri, Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha na afya iliyokuwa nzuri, lakini bado wengi hawajajua kwamba ile afya ambayo waliokuwa nayo ni wapate kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na afya ile. Kwa sababu ukitaka kujua moja ya mafadhila ya afya iliyokuwa nzuri, tembelea mahospitali ukaangalia wagonjwa, watakueleza kwa namna gani afya iliyokuwa nzuri. Mtu unapokuwa umedhoofika na afya, huwezi kama ulikuwa unaswali tayari jamaa itakushinda, kusimama kutakushinda ikiwa kwamba ulikuwa unasimama kwa sababu ya kudhoofika. Huwezi kama ulikuwa unafanya adhkari 500, huwezi kuzifanya tena kwa sababu ya nini? Ya kudhoofika kwa afya. Lakini utakuta wengi sana wamepumbazika na mambo kama hayo. Tayib, tamaman. Turejee katika sura yetu hii ambayo kama ndio ukumbusho wetu tulioko sisi waaminifu. Allah tabaraka wa taala akawa pia umuhimu wa muda. Muislamu mwaminifu lazima target zake zote anazitarget zinakwenda na muda, na wala hana muda wowote wa kumkuta katika mambo ya kipuuzi akipoteza muda katika njia kama hizo.
Ndio Allah tabaraka wa taala akawa amehakikisha ndani ya muda kwamba al-insana la fi khusri, hakika ya mwanadamu yumo ndani ya hasara mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, yani anakwenda kupata shida mbele za Allah tabaraka wa taala, mwanadamu yoyote. Allah azza wa jalla akaleta harfu al-istithna ya kuvua sasa, ni nani mwanadamu gani ambayo atatoka ndani ya hiyo hasara ambaye Allah amekwisha itangazia kwa kila mwanadamu? Ni nani huyo? Allah tabaraka wa taala akawa amembainisha, illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqqi watawasau bisabr. Mwanadamu ambaye anayekae kwenda kuokoka na hii hasara na hii shida aliyeitangaza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila kiumbe ni yule ambaye atakayezingatia mambo manne ambayo yote yanayopatikana katika hii suratul Asr. Illa alladhina amanu, isipokuwa yule ambaye atakayemwamini Allah tabaraka wa taala. Huyu yawezekana kuwa atakwenda kutoka ndani ya hii hasara, bado hajakamilika, maana mambo yote haya manne yamefungamana, huwezi ukalitoa limoja katika haya manne ili kusalimika na hasara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao waliyemwamini Allah tabaraka wa ta'ala, ya kwamba ni mmoja, la sharika lah wala mathila lah, hakadha, ni mmoja katika ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alladhi yastahiqu madha al-ibada, na wakamchukua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayestahiki kuabudiwa fi ayi halin kana, yani fi al-ibadati wa kadhalika fi sharia. Na ndio ukija ukatazama kwamba al-Imam al-Ambari katunga kitabu kikubwa sana kizungumza kwamba kathirun minna, wengi katika sisi tumekwisha ingia katika shirku ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala bila ya sisi kutambua ya kwamba tumekwisha mshirikisha Allah subhanahu wa taala. Imanan kamila ambayo inahitajika, illa alladhina amanu, al-imanu alladhi la fihi shak inda Allah tabaraka wa taala fi ayi au fi kulli ahwalin kana, kwa hali yoyote ile usitie shaka katika imani ambayo uliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na huyo ndiye mkweli anayetakikanika katika imani. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani al-Karim, innamal mu'minuna alladhina amanu billah, ya hakika waaminifu ni wale ambao waliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala imanan kamila, thumma lam yartabu, kisha katika imani yao hiyo ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala hawakuwa na shaka chochote, hawakuwa na shaka yoyote. Na hii ni moja katika shurutu ya la ilaha illa Allah. Lazima katika imani yako iwe almunafi lishak. Hauwezi ukawa na la ilaha illa Allah wewe kusema kwamba mimi nina la ilaha illa Allah hali ya kuwa una imani yenye shaka ndani yake. Ile imani ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala labda wako wawili katika uungu, labda yuko mwingine anayeweza kunilea mimi kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, labda yuko mwingine ninayestahiki kumwabudu. Tuseme hapana, mimi simwabudu yoyote. Kule kuchukua sheria zisizokuwa sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa umekwisha fanya kwamba wale ambao wanaosherehesha sheria isiyokuwa na Allah ya kwamba ni wa Mungu. Na hatari iliyokuwa kubwa kule kutanguliza hawa zetu sisi, matamanio yetu sisi kuliko sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo wengi katika Uislamu tumeingia humo, ya kwamba tunatanguliza hawa zetu, matamanio yetu sisi, tukaacha kusikiliza nini anachokisema Allah tabaraka wa taala. Tujue ya kwamba tumekwisha chukua kwamba haya matamanio ni ilahan, ni Mungu kinyume na Allah tabaraka wa taala. Lakini wengi yatajiona kwamba mimi mbona nakwenda masjidi na swali, unasali lakini umekubali ya kwamba la ilaha illa Allah kwamba ndiyo imanuk, ya kwamba hata katika sheria huruhusiki kuhukumisha isipokuwa hukumu ya Allah tabaraka wa taala. Hivi kwenye mazingira yako Muislamu, sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambayo inaikutawala. Haujajua kama na hiyo bado hujakubali we imanan kamilan inda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ili utoke ndani ya hasara, lazima umkubali Allah tabaraka wa ta'ala ya kwamba ndiyo anayestahiki kuabudiwa, ukatae jami'un ma yu'badu min duni Allah subhanahu wa ta'ala illa Allah, vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah uvikanushe, uvikatae, uthibitishe ithbatan ya ibadan kwa Allah peke yake. Kadhalika watashri'i kadhalika.
Hata katika sala lizima la kuhukumisha, yote hiyo itahesabika ya kwamba ni katika imani. Usije wewe Muislamu pahali iliyopo ukahukumisha hukumu isiyokuwa ya Allah tabarakahu wa taala. Hakika kufanya kwako hivyo, kukubali kwako hukumu isiyokuwa hukumu ya Allah, utakuwa bado hujaingia katika imani, na kwa maana hiyo utakuwa bado ungaliki katika hasara ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyeizungumza, kwa sababu ili utoke ndani ya hasara aliyoizungumza Allah subhanahu wa ta'ala, labudda alaika an tu'mina billahi subhanahu wa ta'ala imanan kamilan, ambayo haina shaka ndani yake. Ndi Allah akasema, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasuli thumma lam yartabu, hawakuivisha imani yao ile na mashaka mashaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ni watu ambao walikubali kupewa, yani kumpa Allah subhanahu wa ta'ala cheo chake anachostahiki kupewa. Wajahadu biamwalihim, kisha wakawa wanazitoa jitihada, wakawa wanazitoa juhudi zao katika kutoa mali zao, kadhalika na katika kutoa nafsi zao, ikiwa kwamba ni qital fi sabilillah. Ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli mbele za Allah subhanahu wa ta'ala katika imani. Kwa hiyo akhin fillah, tumo bado ndani ya hasara, isipokuwa pale ambapo tutakapokuwa tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala imanan kamilan. Thumma ba'da dhalik bilmukhtasar, baada ya hapo waamilu salihat, kisha ili tutoke ndani ya hasara baada ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, wajibun alaina an na'mala al-amalu salihat, juu yetu sisi kuweza kuyafanya matendo ambayo yaliyokuwa mazuri. Matendo ambayo yaliyokuwa mazuri ni matendo ambayo yawe muwafaqa bikitabillahi subhanahu wa ta'ala wa sunnata nabiyyi, yawe yanakubaliana matendo hayo, si kwamba yale unayoyaona wewe katika akili yako ya kwamba haya ni matendo mazuri. La, haya sio matendo yaliyokuwa mazuri. Yawezekana mwanadamu ukafikiria jambo kwa akili yako ikakupelekea kwamba hilo ni jambo lizuri, lakini ukajikuta kwamba kwenye kitabu na sunna umekwisha kwenda kinyume. Kwa hiyo ili kuisabilikia kwamba haya ni matendo ambayo ni mazuri, ni wewe uyafanye hali ya kuwa matendo yale yanakubaliana na kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume zinakusapoti katika matendo hayo. Hayo tutasema ndiyo matendo ambayo yalikuwa mazuri. Kadhalika waamilu salihat, kufanya matendo ambayo yaliyokuwa mazuri ili utoke ndani ya hasara. Kwanza imanu billah subhanahu wa ta'ala, thumma baada dhalik amilu salihat, uyafanye matendo yaliyokuwa mazuri. Haitokutosha wewe kusema kwamba mimi nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini maagizo aliyokuagiza Allah tabaraka wa ta'ala hukunayo kama baina samai wal ardh. Allah subhanahu wa ta'ala yokataza zina, wewe wafanya, ni kitendo ambacho kibaya, lazima uachane nayo, umuitikie Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile ambayo fanya. Allah subhanahu wa ta'ala anakukataza kunywa pombe, lazima wewe Muislamu usidai ya kwamba utayari utaondoka kwenye hasara ya Allah subhanahu wa ta'ala kama bado ungaliki unayafanya yale yaliyo kukataza Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo hajakukataza Allah subhanahu wa ta'ala, huku ukifanya nini? Ukiyapiga vita, tayari utakuwa bado hujaingia katika kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri, na huwezi ukawa katika hali ya kujihisabu tu kutamania kwamba utakwenda kupata ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kutenda. Allah azza wa jalla yaqulu fi kitabihi al-karim, man kana yarju liqa'a rabbih fala budda alayhi an ya'mala 'amalan salihan, lazima juu yake yeye ayafanye matendo. Kama uko hapo ndugu yangu Muislamu, ukawa kwamba unatarajia kukutana na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la dhilla illa dhilluh, siku ambayo hakutokuwa kimvuli isipokuwa kimvuli chake, siku ambayo itakuwa ni siku ya shida kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika maeneo mbalimbali. Na yauma alqiyama wa innama tu'aduna la sadiq am la waqi', ni ya kweli hiyo Allah subhanahu wa ta'ala iliyoahidi itatokea. Kwa hiyo ikiwa kwamba uko hapo Muislamu unatarajia kupata salama siku ya Kiyama, siku ambayo yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, ni siku ambayo itakayokuwa nzito. Likulli mri'in minhum, kama akhbarana Allah subhanahu wa ta'ala, yawma idhin sha'nun yughni, kila mmoja atakuwa na jambo ambalo linalomhusu mwenyewe. Yani baba tamkimbia mtoto sijui wa hivyo kadha. Ni siku ambayo itakayokuwa ni nzito. Kwa hiyo lazima uyafanye matendo ambayo yalikuwa mazuri, na matendo yaliyokuwa mazuri ni lazima ukubali kwamba yakubaliane na kitabu, yakubaliane na kitabu na yakubaliane na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bighairi dhalik fa anta ala alkhusratin wan nadama inda Allah subhanahu wa ta'ala, bado ungali katika hasara na majuto mbele za Rabbul Izzati wal Jalal.
Lazima tufanye i'malu, lazima tufanye. Fasayara Allah subhanahu wa ta'ala amalakum wa rasul, na amali zako hizo lazima ziwe zinazingatia sharti qubulu la amal, kama tulivyoambiwa kwamba mmoja katika sharti ya mtu kukubaliwa matendo yake mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, awalan lazima awe muislam mtu huyo, lazima awe ni muislam. Kafir amaluhu mardudun, kafiri amali yake hata afanye vipi, ajengee watu masomo, afanye mambo yote anayejua kwamba ni matendo mazuri, kafir inda Allah subhanahu wa ta'ala amaluhu la yuqbal, matendo yake hayakubaliwi inda Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima wewe katika kufanya matendo yako yakakwenda kubaliwa na hesabike kwamba ni katika matendo mazuri, lazima kwanza uwe Muislamu. Sasa ikhwani fillah, yani uwe ni mwenyewe ambaye tayari umekwisha jisalimisha mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na mbili, lazima matendo yako yale yawe na nini? Kadhalika ni ikhlas, yani kwamba unayafanya yale ibtighaa mardati llahi subhanahu wa ta'ala, matendo yoyote ambayo unakayoyafanya, yani fil qawli am al amali, fala budda an yakuna khalisatan li wajhi llahi subhanahu wa ta'ala. Maneno unayazungumza, vitendo unavyovitenda, kama ni sala unakwenda, ni kitendo kile unachokifanya katika amali salihat, uende kuswali lillahi subhanahu wa ta'ala. Kama ni maneno ambayo unayazungumza fi tasbihi na maneno ambayo yalikuwa mazuri, alkalimatun tayyib, kama alivyosema Mtume sallama, sadaqa, na katika amali salih, yani kule unavyoishi muasharatan baina an-nas, kama amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an naisha ma'a an-nas bimuasharatin jamilan, kwa tuishi pamoja na watu katika mazingira yaliyokuwa mazuri, yani husnul khuluq. Lazima uzingatie kuishi na watu kutokamana na jinsi alivyokuagiza Allah na mtume wake alayhi salatu wasalam. Yote tutakwambia unayo matendo yaliyokuwa mazuri. Lazima mwanadamu ili kutoka ndani ya hasara uzingatie hilo, imanun billah thumma al-amalun salih, uyafanye matendo yaliyokuwa mazuri. Usikuwe tu pale ukaishi unavyotaka, hutaki kuyatenda yaliyokuwa mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchukua mtu huyo akasema kwamba kuna mtu ambaye anaitwa ajiz. Huyo ajiz ni mtu ambaye ameshindwa, yani mtu ambaye asiona mbali, yeye uikaa pale, yatba nafsahu hawa, hufata matamanio ya nafsi yake inavyomtuma. Watamanna ala Allah al-amani, kisha anakaa pale anatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenda atakwenda kupewa janna. Hapana, watilka aljannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun, ima pepo hiyo biidhni rahmani mutairithishwa kutokamana na ijtihada za amali ambazo mlizozifanya inda Allahi tabarakahu wa ta'ala. Kwa hiyo baada al-iman lazima tuyafanye matendo ambayo ni mazuri. Tayib, watawasau bilhaq, na bado itakuwa haitutoshi sisi kwamba tumemwamini Allah na baada ya kuyasikiliza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alituamuru tukayafanya, kwamba inatutosha sisi wenyewe kufanya nini? Kutoka ndani ya hasara ya Allah. La kalla wallah, bado ikiwa kwamba umekwisha fahamu haki mubasharatan, fa alaika an tuballigh, lazima uifikishe haki ile. Watawasau bilhaqi, ili mwanadamu atoke katika hasara aliyoitangaza Allah ya kwamba mwanadamu yoyote yuko katika shida mbele za Allah, lazima ile haki aliyoitambua ahakikishe ya kwamba anaifikisha katika watu, ausie watu katika haki. Kama Muislamu uko pale, Qur'ani huwa alhaq, lazima uwausie ndugu zako katika imani, ndugu zako Waislamu, ya kwamba waifate hiyo Qur'ani. Qur'ani huwa alhaq, kama qala subhanahu wa ta'ala, idha jaa alhaq wa huwa alquran wa zaqa albatil. Lazima kama umeitambua Qur'ani ya akhi fillah na ukaifanyizia Qur'ani kwa maagizo, kwa matendo yaliyokuwa mazuri, lazima alaika juu yako wewe kuweza kuifikisha ile haki katika umma popote pale ambapo utakapokuwepo, kwa kaifia yoyote ambayo utakayoijua kuwafikishia watu haki, bila ya kujali lauma talaib, bila kujali lawama za wenye kulaumu, kwa sababu kathirun minan nas, kwa sababu wengi katika watu hawaipendi haki, kama ilivyokuwa munzu alqidam, kuanzia huko mwanzo, kuanzia kwa Nabiullahi Adam ila akhiruhu, mpaka wa mwisho wao Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, walikuwa ni watu ambao waipendi haki. Wa kathirun minan nas la yuhibbuna alhaq, wengi katika watu hawaipendi haki. Na sisi tumelazimishwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishie watu haki bila ya kujali yale ambaye yatakayotokea. Alipotuamuru Allah subhanahu wa ta'ala, qul alhaqqu min rabbikum, utakapoijua haki kutoka kwa Mola wenu basi izungumzeni kwa kaifia yoyote, haki ifikishe. Ukiwa kwamba utatoka kwenye njia hii ya baada ya kuwa labda umeitambua haki Muislamu ukaificha, Kama jinsi baadhi ya watu huficha haki inda Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa amekwisha wabainishia ya kwamba haki ndiyo hii, wakaificha kama hivyo, hawa watakuwa katika hasara ya Allah, hawa watakuwa ndani ya laana ya Allah tabaraka wa taala. Na hii hasa inafungamana na wale ambao ni watambuzi, ni watambuzi Sheikh, na si utambuzi wa mpaka level fulani, labda udoktora labda nini, hapana. Yani chochote kile ambacho umekwisha kitambua na haki kwako, hiyo ni hoja. Chochote kile ambacho ulichokijua cha haki inda Allah tabaraka wa taala ni hoja kwako kuweza kukibaini kwa watu. Kama umeifahamu ya kwamba Qur'ani hichi ndicho kitabu ni min indillah wa huwa alhaq, ambaye ndani yake kuna ndani sheria, lazima uwafikishie watu ya kwamba jamani, na kuhusieni haki, tuifate Qur'ani na tuache masala ya kibatil, tuache masala ya kikatiba, kwa sababu hiyo sio haki. Allah azza wa jalla anatukataza ya kwamba man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafiruna humul fasiquna humul dhalimun. Lazima uelekee watu uwaambie bila kujali lawama ambazo zitakazotokea hapo. Wallah yasimuka minan nas in kunta mukhlisan lah, ikiwa kwamba utakuwa unafanya kazi hiyo ya da'wa ibtigha mardati llah, yasimuka Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akhbarana fi qawlihi al-karim hinama qala man Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika maneno yake mazuri sana ambaye ni kaida nzuri ya kwamba anasema kwamba man talaba ridha an-nas bi sukhti Allah subhanahu wa ta'ala, man talaba ridha an-nas bi sukhti Allah wakalahu Allahu alayhi, yoyote ambaye atakayetafuta kule kuridhiwa na watu, anaona nikiwaambia watu haki watakuja kuniona kwamba nimeleta vurugu, nikiwaambia watu haki wataniua, nikiona mtu akachelea vitu kama hivi watu watanichukia, kwa sababu ya kuwaridhisha watu. Basi Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anayomiliki nyoyo za watu, atazifanya zile nyoyo za watu zikwende kukuchukia. Waman talaba ridha Allah bisukhti nnas kafahu Allahu maunata nnas, na yoyote ambaye atakayetafuta katika maisha yake kuridhiwa na Allah peke yake katika kuifikisha haki kwa watu, basi Allah subhanahu wa ta'ala, japo watu watakasirika kutokana na haki ile, lakini akijua kwamba hii ni haki akasimama nayo kwa usawa usawa, basi Allah subhanahu wa ta'ala kafahu Allahu maunata nnas, Allah subhanahu wa ta'ala atammalizia shari zinazotokamana na watu. Kwa hiyo wewe utachagua ya kwamba mimi naogopa kuifikisha haki kwa sababu ya kutafuta watu waniridhie, au uchague mimi nataka niifikishe haki japo kuwa watu wote watakasirika. Lakini kizuri ni kwamba uwafikishe haki japo kuwa watu wakasirike, kwa Allah subhanahu wa ta'ala akuridhie. Ndio maana mmoja katika ulama as-salihin walikuwa wakisema laitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tarda wal anamu ghidab walaitaka tarda wal anamu ghidab walaita alladhi baini wa bainaka amirun wa baini wa baina alalamina kharabun idha sahha minka lu'ud falikulli hayyinun wa kullu alladhi fawqa turab turab. Kwa hiyo hawa ni ulama ambao walitambua umuhimu wa mtu kupata ridha za Allah japo watu watakasirika. Kwa hiyo ndio kaona kwamba haki lazima ifikishwe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala subhanahu wa ta'ala, wa qul alhaqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Yote ambaye atakayetaka aamini haki hiyo haifate, na yule ambaye atakayekataa apinge, aiache, aikufuru. Lakini ni hatari sana iliyoko kwa yule ambaye atakayekufuru haki baada ya kuwa amekwisha itambua, kama tunavyoona ulimwengu wa kileo watu walivyokanusha na kuipinga haki, hawaitaki haki, eh? Yani nchi zetu zote hizi za East Africa Mashariki, moja ya nchi kiangalia kama Burundi inaongozwa na Ndayishimiye, Tanzania Samia Suluhu Hassani, Rwanda Paul Kagame, sijui Uganda Museveni, wote hawa walisimama wakasema sisi hatutaki haki, yani hatutaki Qur'ani hapa. Unaona namna gani walivyofanyia rad. Lakini kila mwenye atakayepinga haki, a'tadna lidhalimina nara, mashukio ya watu hao wataupata moto inda Allahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo hilo nikawa ni jambo mojawapo la tatu baada ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ukamfuata katika matendo kwa yale aliyokuagiza ukayafanya na yale aliyokukataza ukayaacha, nikawa ni a'malun salihati, matendo yako yawe nazingatia kitabu na sunna yani matendo unayofanya yasapotiwe na kitabu na sunna ili yakubaliki inda Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo Lazima ufanye kazi ya kuhakikisha kwamba unaizagaza haki. Watawasau bilhaqi, kamata watu ambao unaowajua au ndugu zako, kamata familia zako, kamata jirani zako, kamata watu wako wa mji, wausie kunako haki ili uweze kutoka ndani ya hasara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini utakapokuwa unaijua haki ukanyamaza, waambie watu jamani, msikwende kuhukumiana jamani, kinyume na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii ndiyo haki. Unawahusia watu haki, jamani, swala haki. Yani wewe kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakao kuwa wanahusia haki inda Allah subhanahu wa ta'ala, ili upate kusalimika na hasara aliyetangaza Allah tabaraka wa ta'ala. Kinyume na hapo utakuwa bado katika shida aliyetangaza subhanahu wa ta'ala. Kadhalika watawasau bisabr, na lazima tuhusiane, usia ndugu yako katika sala lizima la kusubiri. Kwa sababu gani? Haki asili yake ina shida, ina matatizo. Pale palioko baadhi ya viumbe wanadamu hao, kuna watu hawapendi watu, hawapendi haki, kama Allah subhanahu wa ta'ala akisema kwamba in tuti' akthara man fil ard, akthara man fil ard yudilluka an sabilillah, yani kathirun minan nas la yaqbaluna alhaq. Na hii tutaangalia kila manabii ambao waliokuwa wanakuja na haki walikuwa wanapigwa vita kiasi cha kuwaua manabii hao. Nabii Allah Zakaria wa Yahya waliuliwa kwa sababu ya kuizungumza haki. Kwa hiyo lazima usubiri, uwe na msimamo katika haki ile, usije ukatapetape huku na kule, yani ukashindwa kuwa na istiqama katika haki ile, likakujia ambalo litakalokujia ukasema mimi haki mimi hapana bana, haki ina shida, kama wanavyosema walimu siku hizi bana, ukizungumza haki siku utakuwa unajiletea shida. Lazima usubiri katika shida kama hiyo. Lazima usubiri ya kwamba kila mwenye kukamatana na haki lazima sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala itamfikia kwa sababu ya kuitangaza haki hiyo, nayo kutoka kwa maadui ambao wasiopenda haki. Wapo mufsiduna fil ardh, wapo watu ambao ni mafisadi kweli kweli katika huyo ulimwengu ambao wao hawataki kabisa, kama mnavyoona viongozi wote wa serikali hawa alaihimul laana, wote wamesimama kwa ajili ya kuivunja na kuifutilia mbali haki. Kisha na wewe Muislamu ulioko pale ukatoka kwa mapenzi yako na kuwaunga mkono, unamuunga mkono Paul Kagame, unamuunga mkono Samia Suluhu Hassan ambaye alikuambia lini huko. Subhanallah al-Malik al-Quddus. Bado utakuwa bado ndugu yangu hujakuwa katika watu ambao watakaoondoka ndani ya hasara. Lidha utaingia katika jahannam, utaingia katika moto ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaandalia watu ambao ni madhalim. Huko na kuhakikisha kwamba umemfunga mwenzako, umemuhusia ndugu yako pale ambapo mnapokuwa mmeshikamana na haki, kumwambia asubiri, avumilie, lianna ba'da al-usri yusran. La shaka ya kwamba hakuna safari isiyokuwa na mkomo. Baada ya uzito hakikisha ya kwamba kutakuja wepesi, lakini kwanza lazima, hivyo ni vitu ambavyo vinafungamana. Lazima umueleze ndugu yako, subiri katika haki, usitoke katika haki, japo kwa kutakuja zilzala za kiasi cha aina gani. Na mkichukua njia kama hiyo, sunnat Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadihi almu'minin ni ibtilaan, kutakuja zilzala mbalimbali kama unavyoona kwa sasa. Walillahi alhamdu wal minna, kumepambauka tukiwa na dua lilislamia, tukiwa na nchi ambayo ni ya Kiislamu, nchi ambayo imesema sasa kuanzia leo hapana, mimi nasimama, nataka kwamba Qur'ani peke yake ndiye irejee kuwa ndio asili kabisa ya uongozi katika viumbe aliyoumba Allah tabaraka wa taala. Hilo peke yake tu, ya subhanallah, angalia ni kwa namna gani bendera moja hii ya kilma cha la ilaha illa Allah iliposimama kwa ajili ya kurejesha uadilifu katika ulimwengu. Angalia watu ambao wanawageukia. Ndio ninapokuonyesha kwamba inaposimama dua lilislamia ala minhaji nubuwa, na saa hii tukiwa na khalifatuna hafidhahu Allah wa ra'ahu Abu Hafs al-Qurashi al-Hashimi, tazama kwa namna gani alivyosimama na wilayati mbalimbali katika wasaidizi wake wanavyomsaidia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haki imefanya nini, imedhihiri katika mgongo huyo wa ardhi. Tazama namna gani ulimwengu unavyogeukia bendera moja tu nyeusi. Kuna bendera takriban zaidi nafikiri hata ya 1000 zote zimesimama, nasema kwamba wewe nani kakwambia uinuke wewe? Maana kazi yao ni sasa imeinuka ile bendera kwa ajili ya kurejesha asili. Ona, nani alikwambia uinuke wewe? Kwa hiyo wanapiganisha bendera hii isisubutu kupepea katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ni kazi tu ambayo miskini Haitokuwa na mafanikio, kwa sababu kalima ya Allah subhanahu wa ta'ala itabakia kuwa ni ulia, itabakia kuwa ni ya juu, japo kuwa wataigombanisha wenye kuigombanisha. Kwa hiyo ikhwani fillah, utakapomuona ndugu yako katika sala lizima la haki au katika sala lizima la kueleza ule ukweli halisia ulivyokuwa katika ulimwengu, usitetereke, usibabaike, usihangaike. Fa anta ala alhaq, hakika ya wewe uko katika haki. Isbir biidhnillahi ala aladha, sayutika Allah subhanahu wa ta'ala au sayu'tika Allah subhanahu wa ta'ala ajran 'azima, lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi kitabihi al-karim: innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Fa'alayka insha Allah bis-sabri. Na hapa biidhni rahmani tutakuwa tumekoma katika kipindi chetu hichi kizuri, na tutakuwa na mwendelezo biidhni rahmani cha at-tadhkiratu lilmu'minin. Tuwe pamoja na katika vipindi hivi biaunillahi wa tawfiqi insha Allah taala kwa siku nyingine. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.